Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, masaa imefika ya Celebrate Me Now na tuko hapa ndani ya Skyline Dental Maxillofacial Center. Hapa nataka tukaweze kuingia ndani, tukaweze kuwa daktari ambaye anafanya kazi poa sana. Tuko hapa ndani. Kwa hivyo come with me, tuende ndani tukaweze kuona daktari. Ndio hiyo sasa tushafika kwa daktari sasa, wacha mwenyewe atuambie jina. Unajua mimi nilikuwa nawaambia maybe nilipronounce vibaya. Kwa hivyo tukuja ndio hii hapa by the way, tushamfikia. Karibu sana daktari.
Asante. Kwa jina naitwa Timothy Macharia Warui, lakini jina officially Dr. Warui. Yeah.
Sasa unajua ukisema doctor, kuna doctor mingi sana, doctor sijui nani, mpaka tuko na Dr. Ofweneke. Sasa wewe ni daktari mgani?
Kama vile mnaona hapa, hii ni kiti ya meno. Kwa hivyo mimi ni daktari wa meno ama dentist, na zaidi ya hiyo nimeongeza kidogo ya miaka 5, hiyo ni kidogo, kitu inaitwa maxillofacial surgery.
Maximum?
Maxillofacial, uso, unazingatia uso. Yeah.
So wewe ni kama tuseme surgeon wa
Wa uso, kwa watu wale wamevunjika vunjika uso, kuwarudisha kwa laini, wale wako na uvimbe, kutoa hizo uvimbe na kuwajenga tena upya uso, karibu vile Mungu aliwaumba watu. Hiyo ndio kazi ya maxillofacial surgeon.
So hiyo iko related na meno plus uso.
Hiyo ni ya meno na uso.
Wow. So tunataka tujue Dr. Warui. Unajua sasa tunaona tu usha graduate, wewe uko hapa, nimeona maisha iko sawa, lakini watu hawajui watu umetoka wapi. Maybe tuende straight primo ilikuwa wapi? Daktari?
Mimi nimezaliwa Meru, hata kama jina ni ya Kikuyu. Primary nilikuwa shule ya mashinani huko inaitwa Kigarire Primary School.
Kimefanya nini?
Kigarire Primary School,
Iko kaunti gani?
Meru County, na South Imenti constituency.
Wow. Na sekondari ulienda wapi? Secondary.
Nilienda Nkobo High School ambayo iko Nkobo Town in Meru, still Meru County.
Hata hapo Nkobo niko na plot. Hapo tu town, hapo tu hivyo niko na plot nataka kuanza kujenga.
Kwanza nataka kwenda kupanda nini huko Nkobo?
Sitaki kupanda miraa, nataka kujenga hapo nyumba ya ghorofa 7.
Karibu Meru, karibu sana Meru. It's a land of plenty and prosperity.
Mimi napenda sana by the way, Meru ni kupoa.
Karibu, karibu sana. Karibu tukue neighbors, uchune chai na tupande kahawa.
Lakini hujataja ile kitu ingine, lakini hiyo mimi ingine.
Miraa, upande wetu hakuna miraa. Wewe unajua ni miraa unataka kusikia.
Mimi sitaki miraa. Mimi niko na mira kwa nyumba. Niko na mira.
Miraa hiyo inakuzwa huko saidi za Tigania huko. Kwa wingi. Lakini huku kwingine ni small scale. Ile mtu ya kujivijali maybe weekend.
So ulipotoka hapo Nkobo High School ulienda maybe campus gani?
From Nkobo High School nilienda University of Nairobi Medical School. Tulianzia Chiromo campus, tukakuwa orientated, tukaenda medical school, finally tukamalizia dental school ya University of Nairobi, opposite Nairobi Hospital.
So kukuwa daktari maybe ni miaka ngapi? Maybe how long did it take you to become a doctor, certified doctor ama dentist?
To be a dentist, we used to take 4 years. Currently it's 5 years. After the fourth year, you do an internship for 1 year. After 1 year, you are posted by the government or you do self-employment. Then you work, if you are posted by the government or whichever place, you work for around 2 or 3 years. Then you can apply for masters to further in the dental field, whereby we have different specialties in the dentist. So you can choose to do surgery like I did. You can choose to do something to do with gums, or people you call periodontologists. You can try to do children, pediatric dentist. You can do fixing of the teeth, the one that have been removed. That is another specialty. There are many.
It has been It has been removed.
Yes, you can get it fixed. Yes, there is a line for that. Yes.
Kwa hivyo tu kwa dentistry peke yake tuko na very many sub nini mingi sana special.
There are many specialities. Watu wanasema ya kwamba dentist unakaa shule miaka 4 kusoma meno 32. Lakini for you,
Kama mtu wangu wa kamera saa hii hata ndiye amesema miaka 4 kusema meno 30 premolars.
No. You see, for you to become a doctor, you are a doctor, you are a dentist, but you are a doctor. There are other, we call them formative basics that you have to learn before you specialize into dentistry. So there are things you need to learn because patient, we don't treat them the mouth only, we treat as a whole. You may be having another medical issue, which as a dentist needs to pick before you do the teeth treatment. So in a nutshell, there are many things you learn to become a doctor. Then you specialize, you major more in dentist, that is the teeth. But we don't do 32 teeth 4 years. That will be, you can do your calculations. Yes.
So after umeenda University of Nairobi ukasomea mambo ya kukuwa dentist, then how long did it take you kuwa sasa surgeon? Sasa na ulienda shule gani?
For me to become a surgeon, I worked in Marsabit County, that is in Upper Eastern, for 3.5 years. And then I came back to school. Life was difficult there. It was hard. I came back to University of Nairobi for 5 years.
5 years. Okay, 5 years extra ama kwa hii 4 unaongeza mwaka ndio 5?
No. For 5 years, full time. It's not part-time study.
For medicine, kusomea udaktari hakuna historia.
I'm a surgeon, you get engaged full time, Monday to Monday, sometimes at night if you're on call. For 5 years, let me say basically for 5 years, your life gets, it stops. Basically it stops, but by the grace of God, you make it. Yes.
So mtazamaji, 5 years extra. Yani si ati ndio, yani 4 meno 32 yenye amekataa. Alafu unaongezea 5 ndio aanze kuchinja watu ukireplace ngozi. So tuseme mtu akipata accident, daktari, alafu uso iharibika haribike, nyinyi ndio mnachukua hiyo pieces of the head?
Yeah, not pieces of the head, but the pieces of the bone. There are many accidents. Let me make this one clear. There are many accidents, especially with the motorcycle accidents. They are the major cause of accident around. And many people, they come with fractures of the jaws, the face, and other parts of the bones of the body. And what we normally do is to bring the pieces together. And as I said at the beginning, we try to bring them as close as possible to where how God created them by using plate, or layman's language, chuma, kuweka chuma. Yes, we fix them, they can be able to chew, function, and also aiming at the aesthetics. Yes. Yes.
So we hapo pa 9 years ndio bado nawaza. So saa hii sasa unaweza ongeza masomo tena upate kitu kingine ama hapa ndio maximum?
Yes, you can add. There are some what we call subspecialties in maxillofacial. There are quite a number, but you can add maybe 1 year, 6 months, depending with the set curriculum. Yes.
Sasa ule mtu ambaye anataka okay, before maybe I ask that question, eh? Ukiwa shule ama ukiwa mdogo ulikuwa unatamani kufanya kazi gani?
Hebu niseme ya kwamba nikiwa mdogo nilikuwa natamani kukuwa daktari.
Kwa hivyo wewe you are living your dream.
Ngoja kwanza nifafanue. Watu hata kijijini walikuwa wananiita daktari. You see, being brought up in rural settings, you are struggling, but academically you are doing well despite the struggle. People used to call me a doctor, but that motivated me. My dream was to be a general doctor. Unfortunately, I missed the general doctor by 0 point something points, but I landed into dentistry, which I don't regret. I think this is the best decision I ever made, to be a dentist. Of course, going back to school to become a maxillofacial surgeon. I can say I don't regret. Yes, and I have passion for it.
Yes.
That is so beautiful. Sasa wewe unaishi your dream. Na kuna mtu hapo kwa pale home, eh? Anasema mimi nataka kuwa doctor, nataka kuwa doctor. Yani hata okay, hata ajui exactly. Mimi nataka tu tuambie because hata daktari wenye kwa set sahi wanataka kujibu hii swali. First time, okay, ile tu umeenda medicine school, ile kitu ilikushtua kabisa mpaka ukasema, "Ui, can I go back home ama rethink ama niko serious?" Ilikuwa nini?
Can I assume you have interviewed other doctors? Because I think you have read my mind. There is what made me think, was it worthy to be a doctor? The very first day, Chiromo Mortuary, in the anatomy class, you see, we normally dissect cadavers. So you are taken around.
Cadavers ni unajua shosha na watch cadavers.
Cadavers ni miili ya watu wamekufa.
Ndio cadavers.
Cadavers, that's the medical term. So we were taken around the mortuary. It's an open field. The bodies are, some of them, they are not in cabinets. So when we went round orientation and we were out, people were crying. So I went back to the house and I was wondering, do I really need to become a doctor? Will I be able to dissect the whole body? Dissect is to cut the body in pieces as you are learning. It's an objective cutting of the body, whereby you cut, you learn, you know this part of the body, these are the muscles. So that was one of the things that made me think about giving up. But you see, in life, I realized there are many people.
Ngoja daktari. Hiyo ni siku ya ngapi hiyo umeenda mochari na umeona watu wenye wanapumua opposite wameenda?
That is like second week.
Second week mko kwa mochari.
School. No, second week in school. So now we are about to start dissection. That is the cutting of the body objectively to learn. So we are being orientated, allowed an open lab where the bodies have been put, so that now the following day we can start the dissection.
Okay. Hizi miili wamefanya ile kitu harufu imeenda ama?
Yeah, they have been preserved very well. There is no smell. Yes.
So hii miili wamevalisha nguo za white kila mwili ama?
Yeah, they have been wrapped nicely, very professionally. Yes.
Kuna time mlishaenda mochari kama city huko ama nyinyi mnacheza na zile zimekuwa preserved?
We normally dissect those bodies, the ones that have already been preserved in Chiromo. Yes.
So hizo ni za watu wenye waliamua tu miili zao zitakuwa huko ama ni hii ama hiyo ama nimeenda sana?
I will not discuss that.
Okay, sawa.
Yes, the university police, they know how they acquire the bodies.
Okay, it's okay. Now, swali langu sasa, kuna mtu anataka kufanya hii kazi na ako sahi high school, ako primary, lakini yani ni fantasy tu sahi, anasema I want to kuwa doctor. Hebu mwambie ukweli kabisa.
Hebu niseme ya kwamba it's possible. Anyone can become a doctor. And if you are in high school, you need to work hard. You need to excel. To become a doctor, you need to be ready to sacrifice. Yeah? But anyone can make it. But you need to be committed. From high school, you need to work hard, really hard. And also the training itself, it's demanding. If you want to be a good doctor, you really need to work hard, also concentrate. Na ukuwe mstamilivu, because medical school, I can say it's not for the lazy. If you are lazy, you will not make it. You have to be self-motivated and determined to know what you want.
Hii swali, the first day mliingia shule, wangapi wali drop? How many mliingia wangapi na mlimaliza wangapi?
We started around, it was around 40, 40, 45 there or thereabout. But during the day of graduation, we graduated around 22.
Hao wengine nusu waliamua ku graduate, kufanya medicine ya online.
Life in medical school, it has its own challenges. Some may have dropped out of the way or maybe lagged behind the system. Yes.
Ukiwa high school, your favorite subject ilikuwa gani by the way?
Ah, physics.
Physics.
Yes, physics and of course mathematics.
Wow, mathematics ilikuwa favorite. Your future is bright. Hata mimi shida tu ni shida yenyewe ndio ilikuwa inanichukia. Lakini mimi nilikuwa naipenda sana. Nilipata grade serious, imeenda shule. Grade nono hivi.
No, physics, mathematics, I think it's a common subject. But I always say it's reading, especially for the high school, you have to do thorough revision.
Thorough revision, what you have learned before and what you are currently learning. There is nothing difficult. I believe there is nothing difficult. Yes.
Wow. Ukiwa shule sasa, medicine school, University of Nairobi. Ukweli kabisa watu wa medicine wanaweza enda strike hivi hivi tu, wanaweza kuna pakapata ka kwenda games ama nyinyi wenyewe?
No. There is life. There is life in the campus. There's a medical team, medical school team, football team. I mean, life is more than books, but you have to balance. You have really to balance because you may go so much in sports, you forget books. You may go so much into novels. Actually, you may not get time for novels, movies. I mean, you really have to balance, but there is life. You can choose. Yes. Some of us choose to read. Yes.
Kwa hivyo wewe favorite sport hapo campus hata tusiulize.
Achana na hiyo. Maybe high school football.
Wewe ni football high school.
Yeah. Ile tu kujaribu. Yeah, to make life more interesting. Yes.
Saa hii bado unafuatilia football, na kama unafuatilia timu yako ni gani?
Ah, niliacha kufuatilia.
Career.
Yeah, lakini timu yangu ni Arsenal. Yeah, hata kama inachapa.
Mimi sijasema kitu. Mimi sijasema kitu. Mimi siwezi taja kitu. Niseme ati Arsenal haijachukua kikombe for 20 years. Siwezi.
Usitaje. Tuachane na hiyo.
No, but by the way, your profession allows you to support Arsenal team. You deal with very many people wenye wako na neema ya patience.
Yeah, we support. Yeah, we support teams. Let's not discuss that. You know what happened last week. Yes.
The future is bright. As an Arsenal fan, there is hope.
I still there is hope. There is hope. You know, by saying in life there is hope. Yeah, and what keeps us moving is a hope of tomorrow. Yes.
So beautiful, manze. Thanks for coming to the garage. Mungu akubariki sana. Na nataka sasa uko na 30 seconds. Advertise where you are. Tu watu wajue wakitaka kupata na kupata wapi na hii hospitali iko wapi.
It's the name of the hospital is Skyline. Ama hospitali inaitwa Skyline Dental at the Maxillofacial Center. It's located in Jewel Complex, adjacent TRM, first floor. Tuna deal na kazi ya meno, kila kitu inahitajika ya meno, watu wakubwa, watu wadogo, and of course mambo hii ingine ya surgery, consultancy tunafanya hapa maxillofacial surgery. Na ukitaka kutupata namba ni 0748483783. Yes, hiyo ndio namba ya ofisi. Yeah.
A quick fire hapa. Favorite food yako ni gani? Chakula ile tu sasa daktari, wachana kudunga watu sindano na kukata watu. Chakula yako unapenda ni gani?
Come from the mountains, Githeri.
Githeri ndio food unapenda?
Yeah, Githeri.
Hey, daktari, your future is bright. Favorite color yako ni gani kama uko serious?
Sky blue.
Ndio Skyline ilitokea.
Si unaona blue, yes.
Nimejua uko na gari kubwa nimeiona hapo chini, lakini ile ambayo dream car ambayo nimejua Mungu atakubariki nayo ni gani? Ile tu yani ya Mungu.
V8. Yeah.
Your future is bright. So in the next 5 years ama 10 years tuone daktari tutamuona akiwa wapi? 5 ama 10.
Maybe I will still be here. But I think besides being here, in other things in terms of investment, there'll be many. There'll be many. I want to be among.
Cream de la cream.
Yeah.
Mimi nakuambia make sure hizo deals zote zitafanya zikuwe clean deals because your future is bright.
Amen. My name is Dr. Warui from Skyline Dental and the Maxillofacial Center. This is a live garage with Miona Kenyanized. Thank you very much. May God bless you.